Ebana, mambo vipi mwana universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii, ni kutokana na maandamano yaliyofanyika huko nchini Kenya. Maandamano hayo yalisababishwa na wananchi baada ya kutoridhishwa na uongozi wa rais wa nchini humo William Ruto pamoja na viongozi wengine wa serikali. Uongozi wao ulikuwa ukiwauzi sana wananchi, ndio maana walikuja kuandamana ili watatue kero zote ambazo zinawasumbua. Lakini rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisimama na kuzungumza na wananchi. Aliongea mambo mengi sana kutokana na maandamano ambayo yalifanyika pale, lakini maandamano yale yalileta uharibifu mkubwa sana pale nchini. Baada ya hapo yalikuja kuisha na rais mstaafu alizungumza yale ambayo yeye aliona ni vyema kuyazungumza kwa wananchi. Nitakuacha na klipu hii ili uweze kusikiliza. Sikiliza hii hapo. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa wito wa kupatikana kwa utulivu na amani kurejeshwa kufuatia maandamano makubwa nchini humo na kuwataka viongozi kutambua kuwa madaraka na mamlaka walionayo wamepewa na wananchi, hivyo kuwasikiliza wananchi ni lazima na sio jambo la hiari. Kenyatta ameutaka pia uongozi kuchukua uamuzi sahihi wa kuwasikiliza na kutokuwapuuza wananchi, akisema vurugu kwa pande zote mbili sio suluhisho la matatizo. Wapendwa wa Kenya, nasimama nanyi na naomba uongozi uzungumze na wananchi. Naomba amani na maelewano kwa kila Mkenya, na sote tukumbuke Kenya ni kubwa zaidi kuliko mmoja wetu. Kama rais wenu wa zamani, nimeona uzito na ugumu wa kuiongoza Kenya. Kwa hiyo ninaomba hekima na ustaarabu uimarishwe na amani na maendeleo iwe kwetu sote watoto wa Kenya. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.